Yes, mbunge wa Muheza Mheshimiwa Hamis Mwinjuma aka MwanaFA, ambaye of course kumbe kwa sasa hilo ndio jina ambalo analitumia rasmi hata kwenye baadhi ya mambo yake ya kiserikali. Amesimama leo bungeni asubuhi, na unajua sasa hivi kinachoendelea pale Dodoma kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kupitishwa kwa bajeti za wizara mbalimbali, of course kabla ya mwezi wa sita kwenda kwenye ile wizara, kwenda kwenye ile bajeti kuu ya nchi kwa mwaka 2021 2022. Kwa hiyo sasa hivi wabunge wanachangia bajeti ya wizara ya ambayo inahusika na masuala ya teknolojia pamoja na ishu kama hizo. Sasa leo asubuhi zimeibuka ama umeibuka mjadala namna ambavyo serikali inaweza kupata mapato kupitia mapato ambayo yanapatikana kwa wasanii ama watengenezaji wa maudhui kupitia YouTube, na imekuwa ikizungumzwa sana na wabunge wengi sana kuanzia asubuhi. Sasa of course MwanaFA ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambaye yuko bungeni pale akiwakilisha jimbo la Muheza Tanga, lakini pia akiwakilisha wasanii. Amesimama leo na kuzungumza mambo mengi sana ambayo pengine labda wabunge wengi walikuwa hawayafahamu ama Watanzania wengi walikuwa hawayafahamu, na ameishauri serikali namna gani ambavyo inaweza kupata mapato kutoka kwenye hizo digital platforms kama YouTube.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la YouTube. Nimekuwa kwenye bunge lako tukufu hili toka asubuhi na nimesikiliza michango mingi. Nimefurahishwa na concerns za wabunge wengi kuhusiana na mapato yanayopotea ya serikali na wasanii husika kwenye makusanyo ambayo yanaweza kupatikana kwenye mtandao wa YouTube. Kwanza niseme kwamba ni kweli YouTube ina hela, lakini kuna misconception kubwa. Sio hela hizo ambazo waheshimiwa wabunge wengi wanaziona. YouTube ni miongoni mwa platforms ambazo zinafanya shughuli ya kuuza mziki, streaming, lakini sio peke yake. Kuna platforms nyingi ambazo zinafanya shughuli hii, na kimsingi platforms ambazo zinapatikana kwenye nchi hii, YouTube ni ya mwisho kwenye kuingiza mapato, yani inalipa kidogo kuliko platform zote. Nitakupa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, YouTube kwa views milioni 1 kwa nchi yetu inalipa kati ya dola 400 na 500. Kwa sababu kimsingi YouTube inalipa kutokana na nchi ambayo aliye-upload yuko. Kama kuna nchi nyingine ambazo zina matangazo mengi yanaweza kuwekwa, wanalipwa zaidi. Kuna mahali wanalipwa mpaka dola 1000 kwa views milioni 1. Lakini kwetu ni kati ya dola 400 na 500 kwa views milioni 1. Wakati Spotify wanalipa kwa namba hiyo hiyo ya views kati ya dola 7,000 mpaka 10,000 kwa streams hizo hizo. Tofauti ya YouTube na hizi platforms nyingine ni kwamba YouTube yenyewe ni visual, hizi nyingine ni unaweza kusikiliza peke yake. Kuna Spotify, kuna Apple Music, kuna Napster, kuna Deezer, Tidal. Zote hizi zinafanya shughuli hiyo hiyo na zinalipa zaidi ya inavyolipa YouTube. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa, tusitoe tu macho kwamba YouTube ndio platform peke yake inayolipa. Kuna sehemu nyingi ambazo wasanii wanaweza kupata kipato kikubwa na zinatakiwa kutolewa macho. Kimsingi YouTube inabidi kuwa na aggregator, lakini nchini kwetu hatuna aggregator hata mmoja. Sasa nilimsikia mheshimiwa mmoja asubuhi anaongea, ameliweka kama ni sehemu, yani wasanii na content creators ni sehemu, ni kosa lao, ni ufahamu wao kuwa mdogo. Sisi wengine tumejaribu kuhakikisha nchi hii inakuwa na aggregator kwa miaka karibuni 4-5 iliyopita. Sio swala rahisi, haliwezekani kirahisi rahisi. Pengine nimuombe Mheshimiwa Waziri, kama tunataka kuwa na aggregator, basi serikali iingilie kati, ijaribu kuharmonize haya majadiliano kati yetu na YouTube, tuone kama tunaweza kupata aggregator kwenye nchi yetu. Kwa sababu kimsingi Afrika Mashariki na Kati pekee yote aggregator ni mmoja tu, Mkenya, Ngoma VAS. Lakini wasanii wote wengine wanatumia Believe ambayo ni ya Ufaransa, agent wao ni Zeze ambao wako Kenya, Spice Digital ambayo ni ya South Africa ambayo agent wao kwa hapa ni Mziki, Menta Music ya Nigeria ambayo haina agent hapa, na Ngoma ambayo ni ya rafiki yangu Clemo ndiyo ya Kenya.
Lakini kimsingi sisi hatuna aggregator, na watu wengi na wafahamu nikiwemo mimi mwenyewe tumejaribu kupata aggregator kwenye nchi hii, imeshindikana. Ndugu zangu wa Wasafi watakuwa mashahidi. Diamond Platnumz najua alienda mbele mbele sana, lakini kuna mahali alikwama, mpaka leo hana hiyo huduma. Sasa niombe serikali yetu iangalie namna ambavyo inaweza kulinda content creators wake, lakini pia na walaji, yani watazamaji na wasikilizaji wa kazi hizi zinazowekwa kwenye mitandao. Marekani kwa mfano, Marekani YouTube kwa mfano, ukiwa na views zinaonyesha kabisa nyimbo imesikilizwa mara ngapi nchi gani. Kwa hiyo Marekani wao wanachukua kodi 30% ya nyimbo zote zinazosikilizwa, content zote zinazoangaliwa ikiwa zimeangaliwa nchini Marekani. Yaani wao wanachukulia kwamba kama mlaji ni Mmarekani, basi ametumia facilities zetu kuona kwamba anatumia hii YouTube. Kwa hiyo 30% yetu tunaitaka. Sasa mimi ningeishauri serikali, sisi na sisi tuna wasanii wetu wengi na wasanii wa nje ambao wanaangaliwa hapa. Kwa mfano DJ Khaled akiangaliwa Tanzania, si inakuwa inaonekana kwamba ameangaliwa mara ngapi? Na sisi tupate pasenti yetu kama sio 20, 30, lakini tuichukue. Kwa nini wa Marekani wachukue 30% na sisi tusipate hata pasenti moja, wakati walaji ni wa kwetu? Fedha walizotumia na facilities walizotumia ni za kwetu, na sisi tunastahili fedha hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna platforms nyingine nyingi ambazo ni plugs ambazo wasanii wetu wanaweza kuweka mziki wao na wasikatwe hata kitu kimoja, yani wasipite kwa hawa aggregators. Ndio maana kwa sasa tumepunguza sana hii kufuatilia kuwa na aggregator, kwa sababu tunaona kwamba kuna namna mbadala tunaweza tukaendesha shughuli zetu bila kuwa na hawa aggregator. Kwa mfano TuneCore wanakuchaji kwa wimbo unao upload ama album na $10 ama $100 kwa album, na unapata ingizo lako lote ya nyimbo zako namna ambavyo.
Na kuongeza sekunde 20.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hivyo nihitimishe kusema kwamba ningeiomba serikali, hasa Wizara ya Mawasiliano ya Habari na Mawasiliano ya Teknolojia iweke dawati maalum kwa ajili ya kuwasaidia watu wetu, hasa wasanii na content creators, kuhusiana na ufahamu wa masuala haya, kwa sababu tunapoteza pesa nyingi na tuna vijana wengi wa Kitanzania ambao ufahamu wao kwenye masuala haya ni mkubwa, wanaweza kutusaidia kutuongezea pato la taifa. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.
Hicho ndicho ambacho mbunge wa Muheza Mheshimiwa MwanaFA Hamisi Mwinjuma amepata nafasi ya kutoa mchango wake leo asubuhi kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Dodoma kuhusiana na namna ambavyo serikali inaweza kupata mapato kupitia hizi digital platforms za kuuza muziki au sio bana, au kama Watanzania au kama kuna mtu yoyote anaweza kutumia mtandao wa YouTube na akaweza kuview ama akaweza kuongeza onesho kwenye content ya mtu yoyote, hata kama ni Marekani, hata kama ni muziki, na namna ambavyo serikali inaweza kupata kodi yake kutokana na hiyo kutokana na hilo onesho ama kutokana na hiyo view ambayo huyu mtu atakuwa amefanya ndani ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Una maoni gani mtazamaji kuhusiana na hii? Weka maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama kengele kwa sababu hii ni Nyuki Media.